Karibu Tuzo Online.
Hivi huko tu mkoa gani Miraji? Hebu kidogo tuwapeni nafasi. Kusini. Kusini eh?
Tunduru.
Tunduru sio kusini?
Yao.
Miao. Kwa hiyo kituo Jemedari, kituo wewe.
Kituo Jemedari nampita pale Jemedari. Mimi nasogea mbele kidogo.
Ah. Ah, mwalimu kidogo kaka huku. Njoo huku Baraka. Sasa kama kituo Jemedari, kituo wewe.
Ndio.
Basi tusaidie wewe swala la Jumaayo. Faida zake ni nini?
Faida zake. Kwa hiyo si ndio? Mbona hapo itikii?
Faida za tamasha. Faida za tamasha. Kwani umeenda kwa Leo? Njoo sasa utugie hizo faida.
Si umesema Jumaayo?
Si ndio swala la faida?
Sasa Jumaayo kwa lio ndio maana nikakwambia kwa lio ninayo mengi.
Njoo sasa uelezee faida za tamasha. Ah, unazo?
Kwa lio mengi sana nayo.
Unayo? Basi tugie faida za tamasha kwanza.
Tamasha.
Tamasha kwanza.
Basi sawa. Sawa, haina shida. Kaa pale.
Ya.
Kaa hapa. Kaa hapa ujue kuna kitu unaongeza kidogo. Si unajua ukikaa na wakubwa kidogo na wewe unakuwa mkubwa.
Kule kwenu mnaga wakubwa eh? Hamna. Kama mimi yani.
Kule kuna wazee. Kule kuna wazee.
Anza tamasha, tuongea.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu zangu, mimi ni mzima wa afya. Cha pili nakupongezeni sana waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa sana. Tumaini letu ni nyinyi. Nyinyi ndio mtalipa ukubwa ili tamasha na nyinyi ndio mtalipa udogo ili tamasha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalieni afya njema.
Amin.
Tunahitaji mengi sana kutoka kwenu. Kitu cha pili, namshukuru Clement Mzize kwa nafasi alionipa, kwa sababu ni mchezaji mkubwa sana Afrika na nje ya Afrika. Nitakuwepo kwenye kampeni na hapa tumeanza kufungua kampeni zetu, na kwenye tamasha nitakuwepo. Najua kuna wachezaji wakubwa sana watakuwepo kwenye hilo tamasha. Kiukweli mimi nitakuwepo upande wa Clement Mzize, wala nisiwe muongo. Oscar utanisamehe ndugu yangu. Mimi napenda kucheza na Chama, napenda kucheza na Buba, napenda kucheza na Waziri Junior Shontembo, napenda kucheza na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, golini akiwepo Metacha. Tutamweka Metacha.
Kwa angalia hapo.
Ali.
Free kick ya dunia.
Tutamweka Metacha.
Golini? Ataanza
Clement utaletea Metacha.
huku pia awepo.
Nani?
Simetacha goli hili na huku pia awepo.
Nani sasa simtaje jina?
Si ule zikipigwa mbali imo.
Mwanangu Kobisi. Atakuwepo kwa Oscar. Atakuwepo kwa Oscar. Metacha atakuwepo kwangu mimi. Bila shaka na mimi nitaanza fullback. Kama jeshi fullback namba 2.
Okay.
Winga moja, winga yangu nitamkabia Buba. Naomba Ali uniletee Buba.
Kwa hiyo jeshi kubwa mbele
Yani mimi naenda kama jeshi.
yao. Half team.
Mimi naanza, jeshi anaanzia benchi.
Okay, half team.
Ila winga yangu wa mbele wangu nataka awe Buba.
Namba 7 yako. Sawa, utaenjoy.
Nataka niambie ule usongo anauvaaje.
Utaenjoy kaka. Utaenjoy.
Nataka nimuone live kama wewe hivi.
Utaenjoy kaka.
Sawa. Kwa hiyo sawa.
Piga mapande mbio utazipata fresh.
Kwa hiyo watu wa Iringa naomba watupokee. Iringa vijijini wajitokeze sana kwenye tamasha. Iringa mjini wajitokeze sana. Watu wa Mbeya, watu wa Morogoro na mikoa tofauti tofauti ya jirani na Iringa, naomba watu wajitokeze sana. Tunahitaji hili jambo liwe kubwa sana, naomba liwe kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nina mengi sana ya kuongea, lakini kitu ambacho ninachofurahi ndugu yangu Clement Mzize kwa kunihitaji Miraji Mara Moja, ndugu yangu hapa Ali Kamwe kwa kutoa support kubwa Miraji Mara Moja lazima awepo. Nakushukuru sana ndugu yangu. Ila ombi langu naomba nifikishie kwa Buba, mwambie mimi ndo mshabiki wake namba 1
Kuliko sisi tuliomleta.
kuliko nyinyi mlomleta. Kwa sababu kama mngekuwa mnamhitaji Buba angekuwa anacheza sasa hivi. Lakini Buba achezi.
Wanacheza 11.
Sawa, anacheza 11, Buba atakuwa 12 jukwaani.
Ushamaliza?
Bado sijamaliza.
Basi maliza.
Na kwenye kikosi chetu sisi Mzize kidogo kuna kodi kaificha. Tuna wachezaji wengi sana ambao ni wakubwa na wamefanya mengi Afrika.
Kwenye kikosi chetu vile vile atakuwepo Chama. Bila shaka mnajua kitu alichokifanya sasa hivi Chama ni mchezaji ambaye kafunga goli la dunia. Kwa hiyo tutakuwa tuna magoli mawili. Tuna goli bora la Afrika alofunga Clement Mzize, ni mzawa. Hilo ilipo wazi, haipingiki. Alafu tuna goli la dunia kafunga Mwamba Lusaka Chama. Hao wachezaji wote nitakuwa nao mimi kwenye kikosi kimoja.
Endelea.
Ehe. Alafu tuna mchezaji namba 1 aliofunga goli 3 kwenye mashindano ya CRDB, Buba Jamel. Tutakuwa naye kwenye kikosi chetu sisi. Huku nyuma tuna Bakari Nondo Mwamnyeto, ni mchezaji ambaye alofunga goli namba 2. La kwanza la Chama, la pili la Bakari Nondo Mwamnyeto. Lazima upate upinzani ili uwe bora. Tutakuwa naye kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo Wanairinga,
Hii kazi ulioitwa hapa yako ushapewa? Au bado?
Sasa unalipwa vipi wakati sisi tunapeleka kwa watu wenye mahitaji?
Yaani wewe kama mhamasishaji ushapewa hela yako au umejitolea tu?
Mimi kwa respect ya Mzize lazima nijivunie.
Nafasi yako unaona kabisa yani. Kwenye basi. Yaani naona kabisa kwenye basi. Naona yani. Ishakuwa na changamoto.
Sasa mimi kama nitapanda basi, naomba na Mzize naye apande basi.
Lazima. Sisi tunaondoka wote chini. Basi la Mzize, basi la Oscar, basi la waandishi, wadau wengine tunaondoka chini, ndege ya chini. Iringa masaa mangapi? Masaa 6. 6 hours.
Sasa.
Kumbe masaa 6.
Masaa 6 ali.
Tunatoka hapa alfajiri maana tunakula mchana Iringa.
Hey, tunakula mchana Iringa.
Nyama za kutosha Iringa.
Nyama za kutosha sana. Lakini Iringa nyama. Tutabeba. Bila shaka kumbukumbu zipo na hilo jambo linatambulika na linajulikana. Clement Mzize ameshinda tuzo kubwa sana, goli bora la Afrika. Kila mtu anajua ni mchezaji mkubwa sana. Ukiangalia national team kafanya vizuri sana kwenye mashindano ya CHAN, na hata ukiangalia kwenye klabu yake kafanya vizuri sana. Kwa hiyo nimepata bahati kubwa sana kuja kumshika mkono ndugu yangu, na watu wanasema ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo mimi nimehitajika, nimefarijika sana. Kitu kingine, nampongeza Clement Mzize kwa jambo ambalo analifanya, kwa sababu wapo wachezaji wakubwa lakini hawakumbuki kwao. Clement Mzize kwa kiasi anachokipata, kwa kitu anachokipeleka tunaweza kusema ni kidogo sana, ila kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa sana, na vile vile anakumbuka kwao. Kwenye kukumbuka kwao kaambatana na ndugu yake Oscar. Hivyo mimi na nyinyi ndugu zangu, hebu kwa dogo tutafute jibu. Oscar anacheza Misri, lakini anatoka Misri anaenda mpaka Iringa, anapeleka kile alichokipata Misri. Kwa hiyo Clement Mzize na Oscar tunatakiwa tuwaunge mkono na tuwaombee dua. Kwa kitu anachokifanya ni kikubwa sana. Na kitu kingine, ili jambo analofanya Clement Mzize, ukiingia hata kwenye vitabu vya dini, Mwenyezi Mungu anatusii sana hivi vitu tuvifanye, kupeleka kile tulichojaliwa kwa watu ambao wenye mahitaji. Kwa hiyo Clement Mzize, Mwenyezi Mungu akujalie sana ndugu yangu. Jambo unalofanya ni kubwa sana. Kitu kingine, mimi nitakuwepo kwenye hilo tamasha.
Ndio sasa si mgeni lazima aandaliwe vitu.
Unasema twende tukaone, sio kuliko vizuri.
Yaani kulivyo vizuri, twende tukaone Iringa ilivyo vizuri.
Ungeishia hapo. Hapo vizuri ndio itaanza kubishana.
Tutakuandalia
Hakuna sehemu nzuri mimi sijafika kaka.
Ndio Iringa hujafika. Ndio maana nimekwambia tutakuandalia ulanzi na nyama nyama.
Ulanzi ni nini?
Pembeni. Ndio utaenda kuona sasa vitu, kitu kinaitwa ulanzi. Ukinywa kwanza lazima miguu iwe imekaza.
Sinywi. Unipati kaka. Kitu ni mdomoni kikafanya shughuli mguuni. We. Unipati kaka. Tuendelee kaka.
Sasa jamani, kabla ya kufunga, tumesema hapa tunaenda Iringa kwa ajili ya kuwashika mkono. Na sehemu ambayo tunaenda kushika mkono katika mkoa wetu wa Iringa ni mojawapo ya hospitali ya Iringa ambayo nitapeleka kifaa kinaitwa ultrasound. Madokta wenyewe wanajua vizuri hicho kifaa. Ni kifaa
Sasa unapeleka? Pigeni makofi jamani.
Ni kifaa ambacho kitasaidia wamama wajawazito, watu mbalimbali, kwa sababu ni kifaa kizuri ambacho utaangalia ni nini kinakusumbua na vitu vingine vingine. Ni kifaa kizuri kiukweli. Kwa hiyo nitapeleka katika moja ya hospitali Iringa.
Madokta wanatusaidia hapo, UTI kwenye ultrasound inaonekanaga au ina kipimo chake? Lakini jambo zuri umefanya. Hicho ni kitu cha bei sana hicho.
Ya, shukrani.
Mungu akujalie na akuzidishie inshallah.
Na kingine ambacho tutaenda kukifanya katika mkoa wa Iringa, tutachagua shule moja, nitaenda kujenga vyoo vya shule ambayo kidogo nitaona shule ina changamoto kidogo ya vyoo, nitapeleka msaada huo wa kujenga vyoo vya shule mojawapo katika mkoa wa Iringa. Na mwisho kabisa nitaingia kwa wanangu wa bodaboda, au siwezi kuwatupa, siwezi kuwasahau kabisa, kwa sababu wenyewe wanajua mimi Iringa pale, ndugu yangu uzuri, mimi unajua nilikuwa star toka Iringa kabla sijaja, ndio maana nakwambia mimi nilikuwa naitwa Zonzi. Sio nasikitika, hilo ndio kweli.
Twende kwanza story ya bodaboda hapo.
Kwa hiyo nitakuja na
Kila bodaboda ni star kwa sababu anakuwa anasafirisha mtu wa mtu.
okay.
Twende kwenye story ya bodaboda hapo, Mbona umeshika katikati?
Ndugu zangu wa bodaboda, tutakuwa pia na
Kabla ya kitu tunachowafanyia ulisema wewe ulikuwa bodaboda,
mimi nilivyokuwa bodaboda nilikuwa napaki kijiwe cha aina yoyote mkoa wa Iringa.
Popote wewe kambi.
Popote ilikuwa ni kambi.
Basi ulikuwa mtu maarufu sana.
Na walikuwa wananipokea, na mteja akija wananiambia pakia, pata hela nenda. Kwa sababu ilikuwa ni mtu wa watu, na watu wengi wa bodaboda wanajua katika mkoa wa Iringa. Sio kwamba najisifia, ila ndio ukweli upo hivyo.
Ndio kweli. Wewe mtu wa watu.
Kwa hiyo nitakuja kwa wanangu wa bodaboda, tutakuwa na niliu ya kujaza mafuta katika pikipiki zenu. Nitawapa helmet pia ndugu zangu wa bodaboda kwa sababu ya kujistiri, kwa sababu mimi nilikuwa sivai, lakini kuna siku nilivaa helmet na nikapata ajali, kichwa kilivyopiga chini, lakini ile helmet ilinisave. Kwa hiyo nakumbuka hicho kitu. Kwa hiyo nitawaletea na wanangu wa bodaboda helmet ya kuvaa katika kujistiri tukiwa tunaendesha hivi vyombo vya moto ya za kutosha kwa kuwapa wanangu wa bodaboda.
Kwa hiyo utanunua pia helmet za kutosha kwa bodaboda kuja kuwapa pale.
Kwa hiyo mtupokee wanangu wa bodaboda, nimewakumbuka sana wanangu. Nikija lazima nitachagiza, si unajua tena. Lazima kidogo nipige pige kidogo misele nini na nini ili unajua hauwezi kutupa ulikotoka. Lazima ukumbuke kidogo wakati unaendesha.
Wakati unaendesha endesha watu.
Na kingine ni kuhusu sasa page ambayo kila kitu ambacho kitafanyika katika hili tamasha au vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea, kuna page ambayo tumeshaiandaa na tayari iko Instagram ambayo inaitwa kama Mzize Foundation. Utaona pale Mzize Foundation washike mkono. Kwa hiyo tutaitangaza hii leo na tutaposti na tutaitagi hata kwenye page yangu, hata ndugu yangu Wali hapa atanisaidia pia kuitagi hiyo account ili watu waijue. Mambo yote ya kuhusu ili tamasha yatapatikana katika hiyo page. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu na asanteni sana, na naamini wana Iringa tunakuja kufurahi, tunakuja kuenjoy kwenye mkoa wetu wa Iringa, na mambo mengine mbalimbali yataendelea na wengine tutabaki Iringa kwa sababu itakuwa likizo ya ligi yetu itakuwa imeshatamatika.
Hilo sasa usijiamulie. Sisi tutajua utakuwa wapi mwezi wa 7.
Sema jamani, kwanza nashukuru ujio wenu, kiukweli umenipa faraja kwenye jambo letu hili. Na kikubwa kilichotuleta hapa, mimi narudi Iringa jamani. Narudi Iringa ndugu zangu, na nawaomba ndugu zangu wa Iringa waweze kunipokea. Ndugu yao naenda kuwafanyia kitu ambacho tumekipanga na nitaenda kukielezea. Mimi narudi Iringa kwa tumeandaa tamasha la matamasha yetu ya ligi ikiisha, twende kidogo tukafurahi na wana Iringa, na wana Iringa wenyewe wanajua ni namna gani mimi nilikuwa pale na mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo ni ile kusema nashukuru na asante kwa wana Iringa, na nawapelekea tamasha hili waweze kulipokea na wajue tamasha hili ni la kwao. Kwa hiyo tumewaandalia kitu kizuri, nikiwa mimi, nikiwa na ndugu yangu Oscar, nikiwa na ticha wangu hapa Chitalula, tumewaandalia kitu kizuri sana sana. Kwa hiyo ile narudi Iringa, nia na dhumuni ni kupeleka wanasema mambo mbalimbali yatafanyika pia kwenye hilo tamasha. Hususa pia tumeliandaa tamasha letu, tumeita washike mkono, hususan ni watu ambao wana mahitaji, na tutatembelea sehemu mbalimbali, hususan hospitali, tutaenda kwenye elimu pia, tutaenda pia kwenye wanangu wa bodaboda pia sijawasahau.
Tutaenda tutawafanyia vitu mbalimbali, naamini watafurahi na wataona kijana wao sijawasahau na ninawakumbuka. Nawashukuru sana kwa sababu Iringa ni mkoa ambao umenipokea vizuri sana sana sana. Yaani najivunia, ndio maana sometime mtu anaweza kuuliza hivi Mzize ni mtu wa Iringa au Mzize ni mtu wa wapi? Kiukweli nahitaji sana Iringa kwa sababu tofauti tofauti. Iringa ni sehemu ambayo nimeenda wamenipokea vizuri na wananiona ni kama kijana wao. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana sana, na hili linakuja kwenu ni kwa sababu yenu pia. Ni ule moyo ambao mmenionyesha mpaka leo hii Mzize nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo naona na mimi moyo wangu unanisuta, nisiporudisha kwa jamii ya Iringa itakuwa ni kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo nawaomba sana wana Iringa waweze kutupokea na wajue hili tamasha ni la kwao jamani. Watu wote wa Iringa, yani upo Iringa vijijini, upo Iringa mjini, jua hili tamasha ni la kwetu, na tamasha letu tutalifanyia uwanja wetu wa Samora, uwanja mkubwa kabisa. Tunatakiwa tuitike jamani katika uwanja ule, muweze kuujaza uwanja ule, tamasha liwe zuri, tuweze kufurahi na wana Iringa, na mwishowe jambo liende vizuri na tufanikishe kile kitu ambacho tumekipanga. Tunawashukuru hata nyinyi waandishi wa habari mnatuonesha moyo mzuri, moyo ambao ni wa kipekee sana. Kwa hiyo
Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika hapa. Kwa watu wa Iringa wote wananifahamu kama Oscar Evaristo, kwa wasionifahamu jina langu ndio Oscar Evaristo, ni mchezaji pia, lakini nimetokea Iringa. Na tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha hili jambo letu ambalo linaenda kwa jina la Washike Mkono. Watu wetu wa Iringa, hii ni kwa ajili yenu. Tumekulia hapo kimichezo, lakini mwisho wa siku tumeona hapo kuna uhitaji wa kurudisha chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia kuwa nacho. Kwa hiyo malengo ni kuwashika mkono wenye uhitaji, lakini pia kufanya wale vijana wote wa Iringa na mashabiki wote wa Iringa ambao hawajaona wachezaji wengi kwa muda mrefu, kwa sababu ni muda mrefu sana tangu kuwepo kwa timu ya mfano ya ligi kuu. Kwa hiyo tunaamini watu wana kiu sana ya kupata burudani kutoka kwa wachezaji mbalimbali. Mimi binafsi timu yangu nitakuwa na wachezaji wengi ambao watakuwa ni wazaliwa pale Iringa. Ndugu yetu hapa anatutishia kwamba sijui atawaleta wachezaji sijui mastaa sijui na nini, lakini tunaenda kuonyesha kwamba timu yangu itasheheni, kwa sababu Iringa kuna vipaji vingi. Timu yangu itasheheni vijana wengi wa Iringa, wapo wanaocheza daraja la kwanza, wanaocheza ligi kuu pia watakuwepo, lakini na baadhi ambao wako pale Iringa lakini wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwafanya wao kupitia hili tamasha waweze kuona kwamba kumbe kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo lengo ndio hilo, kuwashika mkono wenye uhitaji, lakini pia kuleta burudani. Na hii mechi yetu ndo itafanyika hapo Samora tarehe 12 mwezi wa 7 itakuwa. Tunawakaribisha wote maeneo yote mje mshuhudie huu mchezo. Baada ya kuwashika mkono wenzetu, mje mshuhudie hii burudani tunavyoenda kumchakaza ndugu yangu hapa pamoja na wachezaji wako wote.
Utaweza baba? Sawa.
Yeah, vijana wangu wa Iringa na mimi wanajiweza, na tunaenda kuonyesha uwezo mkubwa, na lengo ndio hilo. Kwa pia kwa masponsa wale wote tunaomba pia kutushika mkono, kwa maana ndio mwanzo wa hili jambo letu. Tunaamini tunawahitaji watu ambao kama kuna mtu yote anaweza kutushika mkono, makampuni yoyote, na tunawakaribisha sana. Milango iko wazi kwa sababu ndio hatua yetu ya mwanzo. Kwa hiyo tunaamini huu mwanzo tunahitaji kushikwa na sisi pia na sisi tukawashike mkono wengine ambao wana uhitaji wa hili jambo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana jamani, njooni muone burudani, njooni mshuhudie vipaji kutoka Iringa, huku tukitimiza lengo letu la kuwashika mkono wale wenye uhitaji wote. Asante.
Waandishi, huenda mnajiuliza huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuja kujumuika kwenye jambo hili. Nikushukuru sana Bwana Clement Mzize, lakini niwashukuru pia wanahabari kwa kujitokeza, maana tupo wote muda mwingi sana, lakini sisi hatuchoki kuonana. Nianze kwa kusema yafuatayo. Mimi binafsi yangu waga naamini sana sehemu niliyotoka. Yaani hata watu ambao wananizunguka wanaamini ni jinsi gani niko very proud na mahali ambapo natoka.
Mara nyingi hata ukiangalia kuna interview zangu nikikaa na watu wanapenda sana kuwa proud na sehemu niliyotoka. Kwa hiyo kwenye jambo hili kwanza mimi nimpongeze sana Clement Mzize kwa sababu ameamua kuwa proud na sehemu ambayo ametoka. Regardless ni wapi, sehemu gani, lakini yeye amekuwa very proud na sehemu ambayo ametoka. Hiko ni kitu ambacho kizuri kiukweli kwa sababu watu wa Iringa ama wana Iringa walikuwa na tunu na wakaipa zawadi kwa Tanzania na hatimaye na yeye naye anajaribu kurudisha fadhila hizo ama kutoa respect hiyo kule ambapo walimuonesha na walimkuza. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo zuri. Binafsi naamini ni jambo ambalo linaenda kuwapa heshima wana Iringa, lakini pia kuwarudishia furaha ambayo imepotea baada ya muda mrefu. Tukumbuke Lipuli mara ya mwisho ni 2019 sijui ndio walitoka kwenye walishuka daraja. Kwa hiyo nadhani hii inaenda kuwarudishia michezo, inaenda kurudishia au kuwarudishia ladha ya NBC Premier League na zaidi ya ligi nyingine, kwa sababu kuna wachezaji wa ligi kuu watakuwepo wengi, lakini pia kuna mchezaji Oscar kutoka ligi ya Misri naye atakuwepo. Maana yake tunapata ligi ladha ya NBC Premier League, lakini pia ladha ya ligi tofauti tofauti duniani. Tunajua thamani ya ligi ya Misri. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini pia nadhani ni muda wa Wanairinga wao kama wao nao kufeel kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo wako navyo vya kujivunia katika nchi hii. Tukianzia na swala la kuwa na mchezaji mkubwa kama Clement Mzize ambaye kwa sasa ni gumzo Tanzania, Afrika, na tumeshuhudia kuna vilabu vingine nje ya Afrika vilikuwa vikimuhitaji, lakini kwa sababu ya ukomavu, ukubwa wa klabu ambayo yupo kwa sasa tumeweza kumretain na tupo naye. Kwa hiyo mimi nadhani Wanairinga wanacho kikubwa sana cha kujivunia. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo tunabidi tulipokee wana Iringa, na tukumbuke dunia sasa hivi huwa waliobarikiwa wanakuwa na hizi tendency za kutoa zaidi kuliko sisi ambao hatujabarikiwa. Na nashangaa kwa nini tunakuwa hatujifunzi kwenye ile.
Sisi na nani? Mimi nachukiaga mambo ya wingi.
Au haupo hali.
Hujabarikiwa peke yako, sema mimi ambaye sijabarikiwa, si ndio bwana?
Wewe haupo hali. Ila tupo wengi, waliobarikiwa wachache, waliobarikiwa wachache kuliko ambao hawajabarikiwa.
Na nani? Wewe sema wewe hujabarikiwa.
Basi kuliko mimi ambaye sijabarikiwa. Kwa hiyo huwaga hatunaga tendency ya kutoa. Sijui umeelewa.
Hatuna, sema sina. Useke wingi kwenye shida zako.
Ali.
Wewe sema wewe mmoja sina tendency ya kutoa.
Ali mbona mkorofi?
Kwani ushirikishe watu wote kwenye shida zako?
Basi sawa, sina tendency ya kutoa. Hapo umefurahi.
Hapo sawa. Miraji wewe utoe kile.
Mimi natoa
Wewe tu.
Bwana sawa bana. Kwa hiyo mimi niseme kuna hili jambo la kurudisha kwa jamii, tukiwa na utaratibu huu ni utaratibu mzuri, inabidi na sisi tujifunze, ama mimi nijifunze kutoa, kwa sababu unapokuwa unatoa Mwenyezi Mungu anakubariki zaidi, kwa sababu ukiwa unatoa kuna watu ambao wanafikiwa. Sasa wale ambao wanafikiwa wao wanakuombea zaidi na wanatamani uendelee kupata ili waweze kupokea. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili jambo. Binafsi mimi nimekuwa na faraja sana kuona nimekuwa pati ya hiki kitu. Na katika mechi hiyo ama katika siku hiyo ama tamasha hilo litakofanyika tarehe 12 mwezi wa 7, nadhani itakuwa ni mapumziko ya ligi. Kutakuwa ligi imeshaisha. Sawa, tupo tumerelax. Kwa hiyo nadhani akili, attention yote itakuwa tena kwenye habari za matamasha kama hayo. Nadhani kwa wana Iringa hili ni jambo letu sisi, tutakuja, tutahakikisha Iringa inachangamka, Iringa inasimama, Iringa inawamba kweli kweli, na kila lililo jema litafanyika. Basi mimi sitakuwa na maneno mengi kama mwenzangu hapa Bwana Miraji ambaye alifanikiwa kupata kuongoza ligi kwa status ya viwansi, na leo sasa hivi vipi kule pia kutakuwa na ile rank ya ligi?
Hatupo kwenye ligi hapa.
Hatupo?
Hatupo kwenye ligi.
Ila ulimtaja Chama.
Buba mbona hujasema?
Mbona unamtaja Buba baada ya Okelo?
Buba mbona hujasema?
Dirisha dogo na ana numbers kuliko mchezaji yoyote.
Okelo atachukua winga moja, winga Okelo, winga Buba, namba 10 Chama.
Basi limeisha hilo. Tunawakaribisha wana Simba, wana Yanga, vilabu vingine vyote tunawakaribisha muje.
Ali Kamwe atacheza striker.
Hili ni jambo la kitaifa, ni jambo la Wanairinga. Kwa tunawakaribisha. Na cha mwisho cha kumalizia, umji bwana, kuna matajiri wanatikisa sana, na nasikia wanatokea huko. Wanahitaji wale Kariakoo Wakinga. Si ndio nasikia Iringa? Sasa mimi nataka Wakinga muoneshe jeuri yenu kwenye hili swala. Yaani huyu bwana nataka muoneshe kama kweli Iringa kuna watu wana hela. Yaani mnataka mlishike ili jambo liwe la kwenu na waoneshe kwamba wana Iringa tunarudisha nyumbani kwetu. Wakinga muungane Kariakoo huko. Nasikia mnatamba mnatuletea jeuri kweli mjini. Sasa onyesheni jeuri kwenye hili tamasha Wakinga. Mimi yangu ni haya.
Asante sana Baraka, nashukuru Mungu. Sasa Mzize ungerudi hapa.
Ukifika Iringa wauliza Zonzi ni nani?
Hawamjui kwa Mzize.
Watakutajia Zonzi ni nani. Mimi ni hatari baba pale Iringa kwanza ukiingia.
Bana, sisi tunaomba tarehe 12 mwezi wa 7 na waandishi mwewe kwenye ushuhuda. Siku hiyo usicheze striker. Ucheze namba yako ambayo wanailinga wanaijua. Ili Watanzania waone yaliyomo yamo, sio Zonzi kwa sababu kuja na jezi mazoezini imeandikwa Zonzi ndio watu wakaita Zonzi. Zonzi kweli kwenye uwanja? Maana Ibongo tuna kina Gaucho wengi ambao walinunua jezi. Ni Gaucho kumbe jezi. Wewe Zonzi kweli namba 6 tarehe 12 hatutaki ucheze striker. Nataka ucheze shimoni pale tuone mali imo. Si ndio bana?
Sawa.
Tumpe nafasi teacher sasa azungumze. Huyu mwalimu ndio kamfundisha Mzize enzi hizo. Asubuhi mpaka saa 8 bodaboda, saa 10 goli. Asubuhi saa 8 bodaboda anakula vichwa, saa 10 goli. Anakutana na teacher hapa. Teacher anachukua vijana wake sasa arudi Iringa. Leo na Iringa wana bahati jamani. Vijana wanarudi nyumbani sasa, tuje tuonyeshe ambacho tuliwatuma. Wamefanikiwa sawa, narudi kutoa burudani. Mwalimu, karibu.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Na mimi naitwa Chitalula.
Chita Lula.
Chitalula. Naam. Hawa ni vijana wangu.
Hapo ukiongeza tu Lio tayari na wewe. Lio Chita Lula.
Hawa vijana wangu. Sisi tunarudi Iringa, vijana wameamua kurudi Iringa kwa ajili ya kurudisha mpira kwanza. Kwanza ule mkoa kidogo kwenye soka sasa hivi umelala.
Umeshuka.
Lakini cha pili nadhani vijana wana shukrani kwamba wametoka pale, wanahitaji kuwawezesha, kuna watu wana mahitaji tofauti. Kwa hiyo wameamua vijana kurudi kuja kuleta kile ambacho wameokota huko wanakotafuta, kuwawezesha wale watu wenye mahitaji. Na ni kitu kizuri sana. Lakini mimi naamini ujio wao na wadau wote ambao mpo hapa leo, Iringa watajua umuhimu wa mpira ni. Mimi naamini mpira umeshuka kwa sababu watu hawajui umuhimu wa mpira. Leo uchumi ambao wametafuta kina Clement na Oscar huko walipo wanarudisha Iringa. Je, wakitokea vijana kama hawa 100 Iringa kutakuwaje? Kwa hiyo mimi kwangu niseme nashukuru kwa hiki ambacho nyinyi eti leo mmekuja kutusupport, lakini pia niwashukuru vijana wetu kwa hiki wanachofanya. Tunaamini na vijana wengine wa Iringa watavutiwa na hii hali na wao kusogea zaidi ili kufikia katika haya malengo zaidi. Lakini pia naamini kutakuwa na ugeni mkubwa sana kutoka nje ya mkoa. Watakuja kuona talenti zingine. Naamini zipo talenti zingine pale, na watoto pia wakiona kuna watu wageni wengi huenda watachangamka wakapata fursa mpya. Mimi kwa kifupi sina la ziada, niwakaribishe sana wana Iringa na nje ya Iringa tarehe 12 mwezi wa 7 kuja kushuhudia talent na mastaa tofauti. Asante sana.